Semaji, how are you bro?
Bana, niko sawa.
Semaji, how are you?
I'm very much good.
How do you feel, Semaji?
Very, very good.
Unajua kwa nini nimekuuliza hivyo?
Hapana, hapana, hapana.
Kwani siku hizi umekuwa msemaji wa kizungu?
Hapana. Hapana.
Tangu jana nimekuona World News, Breaking News.
Ni habari ya dunia. Tunaendelea kuieneza habari ya dunia.
Sasa hapo hapo kwa nini usingeweka hapo habari ya dunia?
Nataka na wazungu waone tuelewane.
Kwa nini usingeweka hapo habari za hivi punde?
Usiwape muda wa kuanza kwenda Google Translator. Kwa wakiona tu pale World News, habari ya dunia hiyo, wanakwenda wanaiangalia.
Basi mimi najua umebadilisha lugha sasa hivi, ndio maana ikabidi nianze na kilugha hicho.
Hapana, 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 hapana.
Sio lugha ile ile.
Ile ile Kibantu.
Basi nipe moja, si unajua unazo mbili, una hii moja na ile nyingine ile moja. Nipe moja.
Nazo nyingi.
Nyingi zipi hizo kaka?
Nazo nyingi, nazo nyingi.
Sawa semaji. Tueleze hii leo ushindi mwingine wa mabao 4-0 dhidi ya TRA tukisonga kwenye hatua inayofuata.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeendeleza ubora wetu. Tulikuja kucheza robo finali yenye pressure kubwa, robo finali ambayo tulikuwa hatuna uhakika nayo, robo finali ngumu kweli kweli. Tulijua TRA ni mpinzani halisi ambaye angeweza kutusumbua pakubwa katika mchezo wa leo, lakini mwalimu Steven Barker akafanya kazi yake pasavyo katika uwanja wa mazoezi, akawasoma vilivyo TRA, akajua ubora wao na udhaifu wao na akapanga jeshi la kwa ajili ya kwenda kuangamiza. Ukiangalia TRA tumecheza nao back to back hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi mwalimu kuangalia mechi ya Arusha ilikuwaje, mechi ya Dar ilikuwaje, akapanga mpango kazi wake na hatimaye akapata formation ya kuja kuangamiza. Tulitegemea kushinda mechi ya leo, lakini kwa ukweli halisi ni kwamba hatukutegemea ushindi mnono wa namna hii kutokana na ubora wa mpinzani wetu. Lakini imekuwa rahisi kwa sababu mbinu za kiufundi za Steven Barker zilikuwa bora maradufu zaidi ya TRA. Tuliweza kuwashika wale wachezaji wote hatari unaowafahamu wa TRA, leo walikuwa ni wapenzi watazamaji. Kazi kubwa ikitawaliwa na wachezaji wa Simba Sports, na hatimaye tumefanikiwa kupata ushindi wa magoli 4, robo finali bora, robo finali nzuri, na ubabe na utawala wa Simba Sports Club tumeusimika kwenye michuano hii ya kombe la CRDB.
Hii leo Chama anafunga kwa mara nyingine, Selemani Mwalimu Gomez anafunga kwa mara nyingine, Bashiru Ali anafunga katika mchezo wake wa kwanza akiwa na senior team, lakini pia Anicet Oura akitokea kwenye majeraha hivi karibuni amefunga pia.
Magoli yamefungwa, magoli 4, lakini goli ambalo linaweza likawa ni story kubwa ni goli la Bashiru Kibaila. Ni kijana mdogo ambaye ameaminiwa na amekwenda kufunga, na nadhani ndiyo kijana mdogo zaidi ambaye amefunga kwenye kombe la CRDB. Na TRA wanapaswa kujiuliza wao wenyewe, wamefungwa na mtoto wa miaka 9. Goli zuri kabisa. Ukiangalia udogo ama ufupi wa Kibaila na heda aliyoruka mbele ya madefender wa TRA plus golikipa wao mrefu, na bado yeye akawin ule mpira, ni dhahiri shahiri kwamba kijana huyu ama mtoto huyu amekwiva kwenye kufuata maelekezo. Goli la Oura ni goli zuri, kapiga nje ya 18 wakiwa wamejisahau wakiamini pasi zinaendelea kupigwa, yeye akashuti. Chama tunakaribia kuchoka kumzungumzia Chama kwa sababu kila siku anafanya mazuri. Mwanafei anasema usipige makofi utachoka mikono itauma. Yaani ukimuona ameimba nyimbo nzuri unapiga makofi. Leo kaimba nyimbo nzuri. Kesho tena anatoa wimbo mzuri unapiga makofi. Kwa anasema usipige makofi utachoka mikono itauma. Na kwa Chama ni hivyo hivyo. Utamzungumzia, utamzungumzia, mwisho siku utamaliza maneno. Chama ataendelea kufanya maajabu, ataendelea kufanya makubwa, ataendelea kufanya mazuri. Yote kwa yote, Simba hii ni tishio balaa kubwa, ndugu yangu Tobias Sebastian. Mimi nimeangalia fainali jana ya kombe la shirikisho barani Afrika, USM Alger na Zamalek. Hakuna timu katika zile mbili zinacheza mpira kama wa Simba Sports Club. Nimeiangalia fainali ya kawaida Ambayo Simba Sports Club ingeweza kutoa fainali bora zaidi. Nimeangalia fainali ya leo ya Mamelodi, nayo vile vile hakuna timu ambayo inaweza ikabatwa na Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba ndugu yangu, nacheza mpira wa kiwango cha hali ya juu kweli kweli, na Simba yetu imeimarika, tunazidi kujipata. Yuko mtu mmoja Yusuf Kagoma ana muimariko wa hali ya juu mno. Katikati ya dimba Kagoma anafanya kufuru kali kweli kweli, anafanya balaa zito kweli kweli, anawachukua, anawakomba, anaondoka nao, anafanya kila kitu kwa ufasaha na kwa usahihi, anapatia kila kitu, yani hakuna nafasi anakosea hata sekunde moja, hakuna mpira unapotea miguuni mwa Kagoma hata mara moja. Anapiga pasi ya mbele, anapiga pasi ya nyuma, anakaba, anazuia, na ni sehemu ya mashambulizi. Anashuka chini kwa Kasari, anachukua mali, anaanzisha mashambulizi. Simba yetu, Simba yetu Tobi, Simba yetu Tobi, Simba yetu Tobi inatia raha vibaya mno. Ukisikia raha zinaua, ukisikia utamu unaua, basi Simba hii inaweza ikakuua kwa raha ndugu yangu, kwa sababu mambo tunayoyapata hayapatikani sehemu nyingine yoyote. Yaani utamu tunaopata kwa Simba hii hatupati sehemu nyingine yoyote.
Sawa msemaji, hii leo story nyingine nzuri au mpya, David Kameta Duchu mchezaji bora wa mchezo.
Ya, Duchu ametoa assist mbili baada ya kazi kubwa ambayo ameifanya, na anastahili kuwa mchezaji bora wa mechi ya leo. Niseme tu ya kwamba anazidi kuimprove, kupata nafasi baada ya nahodha Shomari Kapombe kuumia, na nafasi yake ile ameikamata kwa 100%. Ni mechi ya tatu no Shomari Kapombe, lakini watu hata hawawazi, watu hata hawaulizi. Yani kazi inafanyika kwa ufasaha na ufanisi wa hali ya juu kweli kweli. Duchu anatimiza majukumu yake ipasavyo, anapanda, anashuka, na leo ameonyesha ukubwa wa hali ya juu, assist mbili, yani nani kama Duchu Simba Sports Club.
Sawa semaji, tumalizie ratiba inayofuata, tunacheza dhidi ya Coast kwenye ligi kuu ya NBC, hivyo hivyo kwenye CRDB Cup.
Ya tume bana, kumbe nani bwana? Kumbe Chobwedo anaweza kuwa beki mzuri.
Leo alikuwa beki.
Leo ndo alikuwa ana kazi ya kumzuia Nickson Kibabage. Kibabage ndo alikuwa mshambuliaji, Chobwe alikuwa mzuiaji, na amefanya kazi nzuri, na kuna muda alikuwa anatafuta urahisi. Akatoka kule kwa Nickson Kibabage akaja huku kwa Duchu. Huku ndo moto zaidi. Yaani akatamani aende katikati.
Mababa hapo.
Katikati kuna watu chuma. Lakini yote kwa yote ni mchezaji mzuri. Ameonyesha tofauti kwenye mechi ambayo timu yake imetawaliwa, lakini yeye anaonesha ubora wake, anaonesha cheche zake. Yote kwa yote Simba hii hakuna namna unaweza ukaizuia. Na TRA ni nzuri, lakini sio kwa Simba Sports Club. TRA ni nzuri ikicheza na timu nyingine, lakini ikicheza na Simba, TRA unaweza ukawatukana matusi yote mabaya mabaya, lakini usimlaumu TRA, waipongeze Simba Sports Club kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya. Tumemaliza, tumefuzu kwenda hatua ya nusu finali, na sasa tunasubiri kufahamu uwanja wa nusu finali, kwa sababu tayari mpinzani tunamfahamu ni Coastal Union. Tunasubiri uwanja na tunasubiri namna ya kwenda kukabiliana na mpinzani wetu Coastal Union. Kwa sasa tunageuzia macho kwenye ligi kuu ya NBC ambapo tuna kibarua tena na Coastal Union.